Ni furaha tukikutana, tukisha kutakaswa dhambi, kuingia nawe Kanaani. Wateule njooni, wanangu mje sikieni, mpeni mioyo kwa shangwe, yeye chaguo la mbinguni, jiandae ni njoo. Ni furaha tukikutana, tukisha kutakaswa dhambi, kuingia nawe Kanaani. Wateule njooni, anasikia sala zetu. Je, twahisi uwepo wake? Wa neema atawalipa wenye dhambi njooni. Ni furaha tukikutana, tukisha kutakaswa dhambi, kuingia nawe Kanaani. Wateule njooni. Tuanze ibada hii kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo ulio mwingi, wewe unayeishi milele, uliyekuweko, unaendelea kuwepo na utakaye kuwepo. Lakini Baba, wewe ambaye kwa mfanano wako na kwa upendo wako uliweza kumuumba mwanadamu na ukampa mamlaka ya kuvitiisha na kuvitawala vile vyote ambavyo wewe Baba ulikuwa umekwisha kuviumba, vinavyoonekana hata vile visivyoonekana. Lakini Baba, tazama mwanadamu huyo hata alipoanguka katika uovu hukumwacha. Yuko mwanao mpendwa wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ulimtoa kwa yeye ili apate kumkomboa. Lakini Baba, hata hivi leo tumeendelea kuishi katika kipindi hiki cha neema ambapo tunasubiri kurudi kwa Kristo ili aje kulinyakua kanisa. Lakini Baba, tazama wewe umeketi juu ya mbingu hata nchi na mataifa yote tunakuabudu na kukusujudu, lakini tunakufanyia sifa, tunakuita wewe, kwa maana wewe tunajua ya kwamba kila tukuitapo umekuwa ukionekana katika maisha yetu na umekuwa ukitujibu sawasawa na vile wewe ambavyo unaona inapendeza, vile ambavyo unaona inafaa, lakini vile ambavyo unaona inatustahili, lakini kwa wakati ule ambao Baba wewe mwenyewe unaona ya kwamba ni sahihi na bora kwetu. Asante kwa yale yote ambayo tumekuwa tukiyapitia, lakini asante kwa yale yote ambayo umekuwa ukitujalia. Zaidi ya yote Baba, umetupa pumzi ya uhai. Hakika tunakushukuru tukisema asante, kwa sababu ndilo neno lililo kuu la kulitumia kuleta shukurani zetu kwako. Na kama lingelikuwepo basi jingine zaidi ya hilo, basi Baba tungeendelea kulitumia. Lakini tazama, ni siku nyingine mpya ambayo Baba wewe umeifanya. Hakika kwa kila mmoja wetu ataifurahia, kwa kila mmoja wetu ataishangilia, kwa maana umetutoa majumbani kwetu mbali hata karibu. Tumesafiri njiani, tumetembea, lakini Baba, yote katika yote tulikuwa nayo shauku ya kuja ndani ya nyumba yako. Lakini tazama, Kwa kuwa unao upendo ulio mwingi kwetu, umeweza kutuongoza vyema, na kile kibali ulipokitoa asubuhi ya leo, hakika sasa tupo ndani ya nyumba yako na tunakuja hapa, si kwamba tumekuja tukiwa tu wapitaji, si kwamba tumekuja tu kwamba sisi ni watembezi hapa. Hapana Baba, bali tumekuja hapa kwa ajili ya kukufanyia ibada, kukufanyia sifa. Tumezileta shukrani zetu, tumezileta sadaka zetu na dhabihu, kwa maana Baba wewe unapendezwa na haya sisi kama wana wako tukiyafanya kila mara tunapokuja mbele zako. Lakini Baba, tunakuja hapa kusemezana na wewe. Tunakuja hapa Baba, inawezekana hatua safi, lakini kupitia madhabahu hii ya neema liko neno ambalo litakwenda kutujenga, lakini iko nguvu kupitia msamaha wa dhambi tutakaopokea, lakini uko ushirika mtakatifu ambapo tutaendelea kujinyenyekeza chini ya Kristo, lakini tukiendelea kumkumbuka kupitia kwao, lakini tukiendelea kuandaliwa kwa ajili ya wakati ule wa mwisho ambapo Bwana atarudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Lakini Baba, tunaposimama hapa asubuhi ya leo, tunaleta shukrani zetu za upendo kwa ajili ya kazi njema ya wokovu ambayo ulianzisha hata mikononi mwa Kristo ulipoiweka, naye alipokuwa akiondoka hakutuacha wakiwa. Aliacha kazi hii mikononi mwa mitume, hata hivi leo imezidi kusonga mbele. Tumeendelea kuhubiriwa neno, tumeendelea kufundishwa, tumeendelea kuimarishwa, lakini Baba tumeendelea kujengwa na kuelekezwa ya kwamba wakati ule Kristo aliyouahidia kwamba utakapokuwa umefika, basi kila mmoja wetu ndani ya ulimwengu mzima tuwe tumebadilishwa, ili yale makao ya Kristo ambayo alikwenda kuyaandaa basi iwe ni kwa kila mmoja aweze kuwepo. Tufaidi kwa pamoja, tuimbe hosana, lakini Baba tushangilie tukiungana na wewe huko mbinguni, kwa maana ya kwamba ni nafasi ambayo itakuwa imeandaliwa kwa ajili yetu. Asubuhi ya leo Baba, tunaposimama hapa pia tunaombea wale wote wenye mahitaji mbalimbali. Wako wagonjwa, wengine wamelazwa mahospitalini, lakini wengine majumbani, wengine inawezekana tunao ndani ya nyumba yako. Kila mmoja kokote kule aliko Baba, tunakuomba uweze kunyosha mkono wako na uweze kumponya. Lakini Baba, tunaposimama hapa, wako wapendwa mbalimbali, inawezekana wanapitia nyakati nyingine mbalimbali ambazo ni ngumu kwao. Wengine wamefiwa, wamepoteza wapendwa wao, lakini Baba wengine wamekata tamaa. Wengine Baba inawezekana wanapitia hali ngumu za kimaisha. Fanyika kuwa msaada kwa kila mmoja, uweze kuonekana katika maisha yake, ili Mungu wewe mwenyewe uendelee kujitwalia sifa na utukufu kila mara ambapo tutakuwa tukiaona yale ambayo ni matendo yako yaliyo makuu. Asubuhi ya leo Baba, tunaposimama hapa pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Endelea kulihekimisha wale viongozi wote wanaotutawala, uendelee kuwapa hekima, amani. Lakini Baba, haya yote yaendelee kudumu miongoni mwetu, ili basi Baba tukawe na taifa lenye kustawi. Lakini zaidi pia tukiomba kwa ajili ya kanisa, ambapo kazi hii ya Kristo aliyoianzisha yeye mwenyewe, hakika hata hivi leo tunaomba izidi kusonga mbele, ijapokuwa viko viashiria vya mpinga Kristo kulishambulia kanisa, lakini tunajua kwamba iko nguvu kupitia maombi, iko nguvu kupitia kushukuru. Kila Baba haya tunapoyafanya kupitia madhabahu ya neema, tunajua ya kwamba sifa na utukufu Baba vitaendelea kubaki kwako. Basi kwa kuwa ni saa nyingine umetukusanya mahali hapa asubuhi ya leo, basi tunakuomba uweze kutufungua masikio yetu ya kiroho, macho yetu ya kiroho, tupate kusikia na kuona lile neno ambalo Roho wako anakusudia kuliambia kanisa asubuhi hii. Lakini pia Baba, tukiombea wale wote walioko njiani wanakuja, waongoze vyema, tukao nao katika ibada hii, hata ibada nyinginezo ambazo zitafanyika, ikiwa ni ibada ya pili ndani ya kusanyiko la Kayanga, lakini ibada nyinginezo ambazo zitafanyika katika makusanyiko mbalimbali ambako wana wako watakutana. Basi Baba, endelea kutusaidia sote kwa pamoja, ili tukauone mkono wako kupitia neno lako ambalo utaliambia kanisa kwa siku hii ya leo. Unajua fika tunao mengi ya kuomba, lakini kwa uchache wa haya tupe na yale mengine mengi unayoona yanapendeza, yale mengine mengi ambayo unaona yanastahili kwetu. Na haya yote tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, napenda nichukue nafasi hii niwakaribishe kwenye ibada hii takatifu ya Jumapili ya leo, lakini pia niwaletee salamu za upendo kutoka kwa mpendwa mtume wetu kiongozi ambaye tulikuwa naye siku ya Alhamisi tarehe 27 kule kwenye kusanyiko la Iyanda, ambapo wale tuliojumuika pamoja, mnakumbuka tulikuwa na ibada takatifu kule, lakini baadaye tulipokuwa na semina aliweza kutuagiza ya kwamba tufikishe salamu zake nyingi za upendo kwa wapendwa kaka na dada katika Kristo ambao tutakutana nao katika ibada nyinginezo ambazo zingefuata. Na Jumapili hii tunakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu kile cha Injili ya Luka Mtakatifu, sura ni ile ya 17, mstari ni ule wa 17 pamoja na ule wa 18 nitaweza kusoma.
Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Kusanyiko tuketi. Basi nitaomba waimbaji mtupe wimbo fungu moja tu tunapojiandaa sasa kwa ajili ya kupokea mafundisho. Moyoni mwangu nipe furaha naomba, nipe furaha moyoni mwangu, nikutukuze siku zote. Nipe furaha moyoni mwangu, nipe furaha naomba, nipe furaha moyoni mwangu Bwana, nikutukuze siku zote. Hosana, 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 Hosana. Asante sana wapendwa waimbaji, wapendwa sana kaka na dada katika Kristo. Lakini kama tuko na wageni ambao tumekwisha kujumuika nao katika ibada hii ya kwanza, niungane na nyote kwa pamoja niendelee kumshukuru Baba yetu wa mbinguni kwa ajili yenu, lakini kwa ajili yangu pia, ambaye ametupa neema na kibali kwa siku hii nyingine ambayo ni mpya katika sehemu ya maisha yetu. Lakini siku hii inakuja kwetu kama zawadi. Ni siku ambayo yeye mwenyewe ameifanya, na hakika kwa kila mmoja wetu tunapokuja hapa tunakuja tukiwa na nia na lengo moja la kumfanyia yeye ibada. Tunakuja hapa tukiwa inawezekana tulijiandaa muda tu mrefu, inawezekana wakati mwingine tulipoacha tu ile ibada ya Jumapili, tulipoachana hapa, wako miongoni mwetu tunaweza tulianza kujiandaa kwa ajili ya ibada ya leo, lakini wengine inawezekana tulipoachana katikati, na hususan katika eneo letu hili tulipokuwa na ibada kule kwenye kusanyiko la Ianda na mpendwa mtume wetu kiongozi alipoiongoza ibada hiyo, inawezekana baada ya pale tulikuwa bado na shauku ya kusema ya kwamba tutarudi nyumbani mwa Bwana kwa siku ya Jumapili ili tuweze kusikia ni nini hasa ambacho kipo katika madhabahu ya neema na kipo kwa ajili yetu. Lakini ndivyo hivyo imekuwa sasa. Siku ya leo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya majira haya na wakati huu ambao yeye mwenyewe ametuongoza na tunarudi nyumbani mwake. Inawezekana wakati mwingine tukachukulia ni kawaida, lakini napenda niendelee kukumbusha kwamba jambo hili mara nyingi sana si kwamba ni kawaida. Jambo hili wako watu wengi ambao wanaitamani nafasi hii, lakini kwao inakuwa ni jambo ambalo ni la tofauti kabisa na hawaipati. Na ndiyo maana sisi tunapokuja hapa basi tunaitumia nafasi hii kwa ajili ya kuendelea kumshukuru Mungu wetu. Somo ambalo tunalipokea Jumapili ya leo kama nilivyotangulia kulisoma linatoka katika kitabu cha Injili ya Luka sura ile ya 17 mstari wa 17 pamoja na ule wa 18, ambapo tunasikia ni maneno ya Kristo. Sasa katika mstari wa 18 anauliza, je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Lakini ili tuweze kuelewa ni lazima tujue hapa Kristo ama kilizungumziwa kisa gani katika maandiko haya. Tunapokwenda katika Biblia tusome kisa hiki katika Injili hiyo ya Luka, tuanzie mstari wa 11, nitasoma mpaka huo mstari wa 18 hata ule wa 19 ili sasa tuweze kuelewa vizuri kuhusiana na fundisho hili. Inasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, "Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Kama tulivyoweza kusikia, ni kisa ambacho nimependa nikisome, ambacho kinasimulia juu ya habari ya wale wakoma 10 ambao walikuwa mahara ambapo Yesu Kristo alikuwa anapita. Lakini katika kisa hiki, kama umeweza kusikia vizuri, ni wakati Yesu Kristo, Biblia inatuambia kwamba anapita katikati ya Samaria na Galilaya, lakini akiwa anaelekea sehemu ambayo ilikuwa inaitwa Yerusalemu. Lakini wakati anapita katikati ya maeneo hayo, angalia, kulikuwa na watu 10, na watu hawa 10 Biblia inatuambia kwamba walikuwa wameugua ugonjwa wa ukoma. Walikuwa sehemu moja, ina maana kama vile wametengwa eneo lile. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Agano la Kale, katika kitabu cha Mambo ya Walawi, mara nyingi sana kilionyesha ya kwamba habari ya wakoma ni watu ambao walikuwa wanatengwa mahara. Kwa maana ya kwamba ugonjwa ule ilionekana ya kwamba hawatakiwi kuchangamana na watu ambao hawana ugonjwa huo. Ingelikuwa ni katika wakati huu tulio nao, tungelisema ya kwamba watu mara nyingi sana tumeshuhudia katika kipindi kifupi kilichopita, watu waliokuwa wakishambuliwa na ile gonjwa hatari la corona walikuwa wakitengwa mahala. Na tulisikia kwamba inasemekana watu hawa walikuwa wanawekwa maeneo ambayo yanajulikana labda kama karantini, kwa ajili tu wasiweze kueneza ugonjwa ule kwa watu wengine. Na ungeenda katika hospitali ambazo zipo katika maeneo yetu ama katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi mbalimbali ulimwenguni, watu hawa walikuwa na maeneo yao maalum ama wana maeneo yao maalum. Hata hivi leo wanatengwa. Tumeweza kusema ya kwamba katika hospitali kuna vyumba vile vinavyojulikana kama wodi. Basi hawa watu ambao wana ugonjwa huo wa corona, basi wanatengwa katika maeneo yao maalum ama wanaugulia katika wodi zao maalum. Ndivyo ilivyokuwa wakati huo. Kitabu cha Mambo ya Walawi kinasimulia, kitabu ambacho Musa ameandika, anasema ya kwamba watu waliokuwa na ukoma walikuwa wanatengwa mbali na watu ambao walikuwa ni wazima, ili tu basi wasiweze kuambukiza ukoma ule kwa watu wengine. Lakini tunaangalia, Biblia inatuambia kwamba ili kulithibitisha ili kwamba watu walikuwa wametengwa mahara, ijapokuwa inawezekana ukasoma usipate kuelewa. Ndio maana Jumapili iliyopita niliweza kusema mara nyingi sana unapokuwa unasoma maandiko muombe Mungu aweze kukufunulia ili uweze kuelewa zaidi. Biblia inatuambia katika mstari wa 13, Yesu Kristo ukianzia 12, na alipokuwa ameingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma, lakini watu hawa, angalia, nasema ya kwamba wakiwa wamesimama mbali. Kwa maneno ambayo ni mepesi sana ni kwamba hawakuwa karibu naye. Na hawa watu Biblia inatuambia kwamba wakapaza sauti wakisema, "E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu." Kwa maana ya kwamba wako mbali naye, wanapaza sauti. Kristo hakupita karibu nao wala hakuwasogelea. Na Kristo, watu hawa labda tunaweza tukasema ya kwamba walikuwa wamekwisha kusikia mambo ambayo Kristo alikuwa anayafanya, namna vile Kristo ambavyo alikuwa akiponya kwa namna tofauti tofauti. Wako wengine ambao Kristo alikuwa anawagusa wanapona. Wako watu wengine ambao, kwa mfano tu mdogo, wako ambao walikuwa ni vipofu, Kristo aliweza kuwaponya kwa namna tofauti. Tunakumbuka katika Biblia yuko kipofu mmoja ambaye Kristo alipoenda akakuta yule mtu ni kipofu na ana uhitaji wa kuona. Alichukua, Biblia inatuambia kwamba akafinyanga tope na akawa anampaka katika macho, na yule mtu baadaye akapata kufunguliwa macho yake. Lakini alipokuwa amefunguliwa hakuona vizuri. Anamuuliza, unaona? Anamwambia, naona watu kama miti tu ya kwamba inapita, kama miti vile inatembea. Yesu Kristo akaendelea kumgusa katika macho yake na yule mtu akapata kufunguliwa na kuona.
Lakini katika Biblia hiyo hiyo yuko kipofu mwingine ambaye yeye mwenyewe Kristo alimponya kwa namna ya tofauti kabisa. Kipofu yule, kwa sababu Biblia huwa inaonyesha juu ya habari ya vipofu hao wawili, yeye yule Kristo aliweza kumwombea tu kikawaida, na ikawa tofauti na huyu ambaye aliweza kuchukua tope na kulifinyanga na kumpaka machoni, ikawa ni kwa namna ya tofauti. Lakini mara kadhaa Kristo aliweza kuwaponya watu kwa namna ambazo zilikuwa ni tofauti tofauti. Wako watu wengine ambao kama hawa tunaweza kuona ya kwamba wao waliweza kupaza sauti wakimwambia aweze kuwaponya. Lakini hawa watu inawezekana walikuwa wamesikia namna zile tofauti tofauti ambavyo Kristo alikuwa anawaponya wale waliokuwa wagonjwa. Lakini angalia hawa wakoma 10, Yesu Kristo, Biblia inatuambia kwamba akawaambia wao wangeweza kuponywa kwa namna ambayo ni ya tofauti. Biblia inatuambia kwamba Yesu Kristo akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Swali hapa tunao tukajiuliza. Sasa Yesu Kristo anawaambia waende kujionyesha kwa makuhani, wajionyeshe kwa lipi? Hawa watu imani wameielekeza kwao. Na inawezekana miongoni mwao inawezekana wangelikuwepo ama walikuwemo watu ambao ama wakoma miongoni mwao ambao walikuwa na roho ya kusitasita. Kwa sababu Kristo amewaambia kwamba enenda mkajionyeshe. Sasa inawezekana wako ambao walikuwa wanajiuliza, tunaenda kujionyesha kwa lipi? Kujionyesha juu ya ukoma wetu tulio nao? Tuna desturi ya kutengwa. Je, tutakapokuwa tumefika kule kwa wale makuhani wataweza kutupokea na kutuwekea mikono labda katika kutuombea? Ni mambo ambayo wao kama wao inawezekana walikuwa wanajiuliza, na kwa namna moja au nyingine wasipate majibu. Lakini Biblia inatuambia kwamba wakoma hawa hawakukataa. Kwa sababu ukienda mbele zaidi katika mstari wa 14, Biblia inasema ya kwamba ilipokuwa ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Walipokuwa wakienda walipata uponyaji. Walipokuwa njiani wakienda walipata kuondokewa na ule ugonjwa waliokuwa nao wa ukoma. Walipokuwa wakienda, inawezekana na wao walijishangaa, walijistaajabia, mara ghafla tu ukoma ule umeondoka. Lakini mbele zaidi, angalia, tusiangalie kwa namna vile ambavyo sasa tuiweke pembeni hiyo namna ambavyo waliweza kuponywa, namna ambavyo waliweza kutakasika, tujifanye kwamba hilo lingelikuwa ni fundisho jingine. Biblia inatuambia kwamba hawa watu walipokuwa wamekwenda na ilipokuwa hawajafika kwa wale makuhani wakatakasika, na walipokuwa wamefika kule inawezekana hawalijionyesha kwa makuhani na wakawa wameonekana. Lakini kwa lugha moja au nyingine au kwa namna moja au nyingine, mambo hayo katika Biblia, katika kisa hiki inawezekana yalirukwa na hayakuandikwa. Ndio maana Biblia inasema kwamba kama mambo yote yangeliandikwa basi Biblia hii tunayoisoma inawezekana isingelitosha. Lakini watu hawa walikwenda kule kwa makuhani na wakajionyesha. Lakini angalia, baada ya kujionyesha na baada ya wao kujitambua kwamba wamepona, mmoja wao alipoona ya kwamba amepona, alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Biblia inatuambia kwamba akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Na angalia, zaidi ya yote, huyu alikuwa ni Msamaria. Kwa nini Biblia inamtaja kwamba huyu aliyerudi alikuwa ni Msamaria? Sababu ni hii: kati ya wale wakoma 10, ndani ya wale wakoma 10, si kwamba watu wote wale wakoma 10 wale watu walikuwa ni wa ndani ya Samaria. Mmoja kati ya wale 10 alikuwa ni mtu wa ndani ya Samaria, ndiye ambaye alirudi na kushukuru. Lakini kama tunavyojua, angalia kwa nini anatajwa Msamaria huyu na ndiye aliyerudi na kushukuru. Tunakumbuka kiko kisa kimoja katika Biblia cha yule mama Msamaria ambaye alikutana na Yesu Kristo pale kisimani, ambapo amekuja kuteka maji na Kristo anatembea katikati ya Samaria, sasa anavuka kwenda Yerusalemu. Na alipokuwa anavuka, tunakumbuka juu ya habari ya yule mama Msamaria baada ya majadiliano yake naye na Kristo. Angalia, anasema imekuwaje? Kwa maana kwamba sisi na Wayahudi hatuchangamani. Sisi na Wayahudi hatukuwa ni watu ambao tungeweza kuwa na mahusiano. Leo hii wewe unapokuja katika sehemu hii ya Samaria na kuomba maji ni kitu ambacho kwetu si desturi. Sisi hatuna mahusiano ya kwamba tungeweza kukaa karibu, ya kwamba tuweze kushirikiana kwa baadhi ya vitu. Wewe umewezaje kuwa na ujasiri wa kuomba maji? Ndiyo lugha ya kawaida tungeweza kuiweka pale. Unawezaje kuniomba maji mimi wakati sisi wa Samaria na ninyi watu wa kule Uyahudini sisi huwa hatuchangamani? Lakini angalia, yako mambo ambayo yaliendelea pale katika kisa kile.
Lakini mbali zaidi, angalia, Biblia inatuambia kwamba watu wa Samaria walipata kuishika imani kuliko watu wa maeneo mengine yote ambako Kristo tayari alikuwa amepita. Kwa sababu tu walikuwa wamekuwahi kusikia habari za Kristo, lakini kwa sababu tu walikuwa wameelewa na kuamini kile ambacho kingeliweza kuja wakati wa Kristo, wakaishika imani. Inarudi sasa kwa habari ya huyu mkoma mmoja tu ambaye alikuwa ndani ya Samaria ama aliyekuwa Msamaria, yeye akarudi na kumshukuru Mungu. Lakini Yesu Kristo anauliza, wale wengine uliokuwa nao, wale miongoni mwa wale 10, wewe ukiwa mmoja wapo, kwa lugha ambayo ni rahisi, wale 9 wako wapi? Hawakutambua ya kwamba na wao walitakiwa kurudi kumshukuru Mungu. Hawakutambua ya kwamba kile Mungu alichokifanya kwao kilikuwa ni kikubwa kuliko vile ambavyo walikuwa. Inawezekana waliona kwao ni kawaida. Inawezekana kwao waliona ya kwamba ni jambo jepesi kwa Kristo yeye kufanya. Lakini angalia, Kristo anakumbusha jambo moja baada ya huyu mmoja Msamaria kurudi kushukuru. Anauliza, wale wengine wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Kwa lugha nyingine ambayo ni nyepesi, wale 9 ndio ambao wangerudi kushukuru, kwa sababu hawa walikuwa nje ya Samaria, ambako walikuwa wametokea nje ya Samaria, ambako Kristo yeye mwenyewe alitumia muda mwingi kwa ajili ya kuwafundisha wale watu waliokuwa nje ya Samaria. Kwa maneno ambayo ni mepesi, ndani ya Samaria Kristo alifundisha kwa muda mfupi sana kuliko maeneo mengine yawayo yote kwenye Biblia. Ni eneo kwenye Biblia ama eneo kwenye nchi zile ambako Kristo alipita kwa muda mfupi, lakini imani ya watu wa pale ilikuwa na wakamwamini Kristo, wakamwamini Mungu kwa namna ambavyo ilikuwa haikutegemewa wala kutarajiwa. Lakini angalia, tunapokwenda katika kisa hiki, sisi tunajifunza nini? Somo letu la leo, ujumbe wake wa somo unaonyesha ni namna gani tunavyotakiwa kupokea misaada wakati mwingine na kushukuru. Kupokea msaada na kushukuru. Mara nyingi sana masomo kama haya huwa mimi ninapendelea kuyapa kichwa ambacho kinajulikana kwa nguvu ya shukurani. Ni kwa nini Kristo alitaka wale wengine 9 nao walistahili kurudi kushukuru? Tunaotukawa tunajiuliza. Katika kushukuru mara nyingi sana watu walio wengi huwa inawezekana tumekwama hapo. Watu tulio wengi, na mara kadhaa nakumbuka wakati tunamaliza mwaka 2021 tulipokuja kwenye ibada zile za mwisho mwisho nilipata kufundisha baadhi ya mambo haya ambayo nakwenda kuyarudia tu kwa uchache. Kwamba mara nyingi sana watu tulio wengi tumekwama eneo moja ambalo wakati mwingine hatujui ni namna gani tunaweza kutoka. Na wakati mwingine inawezekana ufunguo wa kufungua yale ambayo yamekwama kwa wakati mwingine ni jambo tu dogo, kumshukuru Mungu. Watu tulio wengi inawezekana tumekwama hapo na hatujui. Leo hii tunakuja katika ibada takatifu. Wako watu walio wengi, nikupe siri mpendwa, ambao wanatamani nafasi kama hii, lakini wako vitandani wamelala. Lakini utashangaa sana mtu leo hii ambaye anakuja mara kwa mara kwenye ibada takatifu, mtu huyu anahubiriwa, mtu huyu anapokea msamaha wa dhambi, mtu huyu anasherehekea ushirika mtakatifu, lakini mtu huyu anabeba baraka na neema za Kristo tunapokuwa tukiondoka hapa, lakini bado anashindwa kulitambua hili kwamba nalo ni jambo kubwa la kumshukuru Mungu. Yuko mtu ambaye leo hii anao uzima, ana nguvu, ana afya tele, lakini unaweza kukutana naye barabarani, hatambui, na ni Mkristo, kumbuka hilo. Hakumbuki leo ya kwamba ni Sabato ya Bwana, aende nyumbani mwa Bwana aweze kumtukuza na kumshukuru Mungu. Yupo tu. Ni wachache sana ambao wanatambua hilo na kurudi kwenye madhabahu ya neema kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Lakini leo hii inawezekana tuko ndani ya kanisa bado tunasahau kwamba wako watu walio wengi ambao wanatamani uzima, wanatamani nguvu tu kidogo, warudi ndani ya nyumba ya Mungu wapate kumshukuru. Lakini wako wana wa Mungu ambao mara kadhaa tunakuja katika ibada takatifu kama hivi, lakini wao tu hawajatambua ya kwamba ni namna gani wanaweza kumshukuru Mungu. Kwa nini nasema hivi? Nataka nikuonyeshe jambo. Watu walio wengi ndani ya makanisa utaangalia. Mimi mara kadhaa nimewahi kuwa nafundisha Na kuna mtu mmoja niliwahi kuwa namfundisha somo hili, tulikutana wawili tu, nikawa namfundisha, nikamwambia watu walio wengi katika Ukristo kuna jambo moja tu ambalo limewakwamisha. Jambo ambalo limewakwamisha mara nyingi sana, wakienda kwenye makanisa ama wakija kanisani, yale ambayo yalikuwa ni matarajio yao. Mara nyingi watu walio wengi wanakwenda katika makanisa, katika ibada takatifu, wana matarajio yao. Yaani kama shinikizo, wanamshinikiza Mungu ya kwamba aweze kufanya jambo fulani katika maisha yao. Lakini kinapotokea au kunapotokea ni kinyume cha vile ambavyo ni matarajio yao na maombi yao, watu hawa mara nyingi huondoka kanisani. Na mara nyingi sana, achilia mbali ya hayo mengine yote ambayo nayaomba, jambo ambalo nimelishuhudia ni kubwa kuliko katika miaka hii ya karibuni na nimeendelea kulifanyia utafiti, ni pale tu watu wanapokuwa na hali ngumu za kiuchumi, kukosa fedha. Watu walio wengi wanapokosa fedha wakasikia, yani katika kusikia kwao, unajua ya kwamba mara nyingi sana tunapokuwa tukisikia, na Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Waebrania kwamba imani huja kwa kuhubiriwa na kuhubiriwa kunatokana na kulisikia neno la Kristo. Kumbe tunaangalia yako mambo mengine, achilia mbali ya imani, unaweza ukayaamini kwa kusikia tu. Inapokuja sasa wamesikia ya kwamba kuna makanisa fulani ni ya kimaombezi. Kuna makanisa fulani yametangaza, wakati mwingine hata kwenye vyombo vya habari, kwamba mkija huku mtapokea vitambaa vya upako, maji ya upako, chumvi ya upako. Mtakapokuja huku mkivipokea hivi, hakika milango yenu ya kiuchumi mtapata fedha, mtapata kuishi maisha mazuri. Watu hawa kwa kuwa wamesikia na kusikia, mara nyingine katika mambo ya imani tunasema kwamba huja kwa neno la Kristo. Wamesikia, na watu hawa katika kuyasema haya wanaambatanisha na maneno ya Kristo. Watu hawa huamini na kuenda kule wakiamini ya kwamba watakwenda kufanikiwa. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja, mpendwa kaka katika Kristo. Mimi katika maisha hayo ambayo nimekuwa nikiwashuhudia hao, na watu wengi, wengine ni marafiki zangu tu, wengine ni vijana wenzangu, wengine ni watu wazima, sijaona ambao wamekimbia kwa namna hiyo ya kwamba wamekwenda huko ambako wanategemea ama wamesikia kwamba wakiombewa wataimarika kiuchumi, watapata fedha, na kweli fedha wamezipata. Sijawahi kuona. Isipokuwa nimemwona mtu huyu mmoja ambaye yeye mwenyewe mafanikio yake yanatokana na jambo moja tu ambalo ni kufanya kazi. Hiyo fedha anayoitaka, na si kwenda kwa ajili ya kuamini huko, kusimama kwenye madhabahu hizo kuamini ya kwamba utaombewa, pokea fedha, na unasema napokea. Na wengine tumekuwa tukishuhudia mchungaji anasimama anasema pokea fedha, watu wanaruka wanadaka, wanapokea fedha, pokea majumba, pokea magari, wanaruka wanadaka. Vitu kama hivyo tumekuwa tukishuhudia mara nyingi. Lakini mimi sijawahi kuona katika Biblia. Ndio maana Mtume Paulo akaliona kanisa la Korinto, watu wa kule walikuwa ni watu ambao walikuwa ni wao nao ni wa kujisahau sahau kama nyakati hizi tulizo nazo. Watu wa kule walikuwa ni watu ambao walikuwa wakati mwingine Mtume Paulo amekwisha kuwagundua ya kwamba hawa watu hawafanyi kazi. Kwa sababu Mtume Paulo, mimi nimeshuhudia mara nyingi sana naposoma nyaraka mbalimbali za Paulo. Yani kila neno ambalo alikuwa analiandika, kila neno ambalo alikuwa analizungumza katika watu fulani ambao alikuwa akiwaandikia nyaraka, si kwamba lile kitu kilikuwa hakipo. Wako watu ambao walikuwa ni wavivu. Mtume Paulo anawaambia kwamba asiyefanya kazi na asile. Ulikuwa ni utaratibu wa hivyo. Lakini siende mbali huko, nirudi nisimame katika somo ambalo tunalipokea Jumapili ya leo. Watu walio wengi ndani ya kanisa wameshindwa namna gani hawa, ni jambo lipi ambalo liwapelekee wao waweze kumshukuru Mungu. Leo hii sisi tuko hapa, kuna watu hawana uhuru. Kuna nchi ambazo hazina uhuru, ziko katika vita. Leo hii sisi tumesimama hapa, wako watu wako katika magereza za kidunia wamefungwa. Leo hii sisi tuko hapa, wako watu wamelazwa mahospitalini. Leo hii sisi tuko hapa majira haya na nyakati hizi, wako watu huko wamepata ajali. Lakini leo hii sisi tuko hapa, inawezekana asubuhi tumeamka, wakati mwingine siku nyingine zote tunakula tunashiba. Kuna watu wengine hawapati hata neema hiyo ya kupata vyakula. Lakini mtu anakaa wakati mwingine ananungunika, mi Mungu hajafanya jambo hili katika maisha yangu, ninaweza kumshukuru kwa lipi? Yaani anatafuta katika maisha yake aliyo nayo, anazunguka huku na huko, na ni mzima na ana afya, lakini anasema haoni jambo ambalo yeye mwenyewe kama yeye anaweza kulitumia kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Lakini ninaamini ndani ya kanisa hili, ndani ya kusanyiko hili, watu wa namna hiyo hatupo. Ninaamini kila mmoja wetu hapa anatambua ni jambo lipi ambalo anaweza kulitumia kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Wako watu walio wengi wameomba mambo hayakutokea kwa wakati walivyotegemea, lakini wako watu wengi kati ya hawa walioomba mengi na hawakuyategemea yatokee katika wakati waliotegemea, walimwacha Mungu wakamwasi. Wakaona ya kwamba kwa Mungu hakuna imani ya kusubiria na kutarajia. Hakuna imani ya kutegemea. Lakini angalia, kumbe liko jambo moja ambalo wangelijua. Tunapokuwa tunamshukuru Mungu, katika kushukuru, nguvu ya shukrani, ngoja nikwambie jambo moja mpendwa. Katika kushukuru ni sehemu ya kuomba. Yaani mara nyingi sana mtu, tuchukulie mfano Mungu mwenyewe, tunapokuwa tunamuomba wakati mwingine anatujibu na tunashukuru. Hivi mlishawahi kuona na kushuhudia kwamba yako mambo mengine ambayo yanakuja katika maisha yetu bila kuomba? Ninajua ninapozungumza hivi kuna watu ambao wananielewa vizuri katika ninapofundisha. Ningesema darasa hili ninapolifundisha. Kuna mambo ambayo Mungu huwa analeta katika maisha yetu wakati mwingine hata bila kuomba. Siri yake ni moja, ni katika kushukuru. Hebu jiulize, tutoe tu mfano wa kawaida. Labda una rafiki yako, umeamka siku moja, umekwenda kwake kumtembelea, na wakati mwingine labda tuseme tu, tutoe mfano tu wa kawaida, umechukua zawadi labda ya nguo, ambayo wakati mwingine nguo hiyo ulikuwa unaipenda sana. Ukaondoka nayo hiyo nguo ukafika kwake na ukamwambia, ukapiga hodi labda ukakaribishwa, ukamwambia nimekuletea zawadi hii ya nguo, naye akakupokea, okay, karibu. Umeniletea, weka hapo. Weka hapo. Na yani anavyokuambia haonyeshi kwamba ya kwamba amepokea zawadi ile. Sijui ni namna gani unavyoweza kujisikia. Wakati mwingine unaweza ukajiuliza, hivi huyu mtu anatambua kitu hiki ya kwamba ninachokitoa kwake nilikuwa nakipenda? Unaweza kuwa unajiuliza. Na wakati mwingine ukikuta mtu mwingine ambaye labda hakupendezwa vile, anaweza akaahirisha pale pale, akasema, sijui nilikuwa na mawazo gani. Mtu huyu anaweza akaahirisha, sema nilikuwa na mawazo gani? Nimesahau bwana, hii nilikuwa naipeleka kwa mtu mwingine. Yaani anaweza akagairisha zawadi ile ameshakupa na akagairisha kwa sababu moja tu, hukuonyesha namna ya kushukuru. Kushukuru ni kutukuza. Kushukuru ni kusifu. Kwa maana gani? Angalia, mara nyingi sana mzazi ambapo anampelekea mtoto, na mzazi anapokuwa na watoto akiwapelekeaga zawadi, mara nyingine anaporudi nyumbani, angalia watoto wanapomshukuru, mzazi naye hufurahi na kufarijika. Ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu wa mbinguni. Sisi mara nyingi tunapomshukuru kwa mambo hata ambayo tunaona ya kwamba kwetu ni madogo, mambo ambayo wakati mwingine ni mabaya, tunapokuwa tukimshukuru kwayo, Mungu ni sehemu ya kumuomba na kumsifu. Kwa maana ya kwamba hakuna jambo ambalo litapita katika maisha yetu bila ya kuwa na sababu. Hakuna jambo ambalo litakuja katika maisha yako wewe ulio nayo bila ya kuwa na sababu. Maisha ya Ayubu wakati anaugua, kama tunavyojua, Ayubu ni mtu ambaye Biblia inasema kwamba alikuwa na mali nyingi, alikuwa na utajiri wa kila namna, alikuwa na afya. Lakini angalia, mwovu anamwambia Mungu, viondoe hivi kwa Ayubu tuone ya kwamba kama hata kukufuru. Lakini Mungu akaanza kuondoa zile mali ambazo alikuwa nazo Ayubu. Kwa sababu hapa mimi huwa kwa Biblia unaposoma kisa kile cha Ayubu huwa nashangaa sana. Yaani ni sehemu ambayo Mungu na shetani ni kama waliingia mjadala. Wakawa wanajadiliana. Shetani anamwambia ukiondoa hiki tutaona kama huyu ataendelea kubaki katika kukutumainia. Na kweli Mungu anakwenda, yani kama Mungu alikuwa anamsikiza shetani, anakwenda anaondoa. Lakini Ayubu anaendelea kusimama. Ikafika mara shetani anamwambia sasa umeondoa vyote na bado amesimama. Hebu ondoa afya yake aliyokuwepo nayo, tuone kama ataendelea kusimama na wewe. Mungu akaenda akaondoa. Lakini Ayubu akaendelea kusimama na Mungu. Lakini mwisho wa siku, angalia imani ya Ayubu aliyokuwa nayo, alitambua ya kwamba hivi vyote nilivyo navyo ni mali ya Mungu. Ziwe mali, iwe afya niliyo nayo, viwe vyovyote vile nitakavyopitia katika mapito, Mungu ananipitisha katika njia hii, ziko sababu. Ayubu hakuacha kumtukuza na kumsifu Mungu. Ayubu hakuacha kumshukuru Mungu kwa sababu alijua ya kwamba hayo yote Mungu yeye mwenyewe ndiye anayeyatoa, na mara nyingi sana anatoa kwa wakati wake. Lakini angalia, siri moja inakuja ni hii. Baada ya maisha ya Ayubu, Biblia inatuambia kwamba Ayubu baada ya kuwa na moyo wa namna hiyo, angalia, ilifika wakati yale yote ambayo alikuwa nayo mwanzo yanaporudi kwa wakati mwingine yalikuwa ni zaidi ya yale ambayo alikuwa nayo mwanzo. Wapendwa sana kaka na katika Kristo, ni lazima tutambue iko nguvu katika kushukuru. Nguvu ya shukrani ni kubwa. Tunapomshukuru Mungu tunakuwa tukisifu. Yako mambo yanaonekana ni madogo madogo katika maisha yetu, lakini inatakiwa tutambue kumpa Mungu sifa pamoja na shukrani.
Katika habari ya wakoma hawa, tunaangalia wakoma hawa, wao wenyewe walikuwa ni watu ambao hawakutambua wema ambao Mungu alikuwa ameutenda kwao kupitia Kristo. Wale tisa hawakutambua, yaani wao walichukulia ni kawaida, wakachukulia ni jambo ambalo lilikuwa ni dogo sana. Lakini katika maisha ya kusoma Biblia, mimi huwa naona kwamba mambo ambayo Kristo alikuwa anayafanya, yeye kwake alikuwa anaona ni mambo madogo sana. Lakini sio kwamba Kristo aone ya kwamba jambo ambalo amelifanya kwako ni dogo sana na wewe uone ya kwamba ni dogo sana. Ndivyo ilivyokuwa kwa habari ya hawa wakoma tisa ambao hawakurudi kushukuru. Lakini yule mmoja ambaye alikuwa ni Msamaria, imani iliyokuwa katika Samaria, yeye anarudi kushukuru kwa sababu alitambua ya kwamba jambo hili ambalo wao waliliona ya kwamba ni dogo, kwake yeye mwenyewe lilikuwa ni kubwa kuliko. Mungu aendelee kutuimarisha na atuelekeze na tujue ya kwamba mambo ambayo Mungu anatenda katika maisha yetu ni makubwa. Tuwe na mioyo ya shukrani, tupate kumshukuru yeye ambaye anatutendea na kutupa yale yote ambayo tunayapata katika kila nyakati ambazo ni tofauti, lakini katika maisha ambayo tunayapitia mpaka wakati ule Bwana atakaporudi akute tayari tumeandaliwa kikamilifu. Bwana awabariki. Amen. Amen. Basi niombe tupate kwaya watatupa wimbo fungu moja, na wakati huo nitamkaribisha shemasi wangu hapa aweze kufika naye atuhudumie.
Wakristo tuimbe.
Haleluya.
Tumtukuze Mfalme.
Haleluya. Imbe kwa shangwe mbele zake Mwana, utukufu kwake. Haleluya. Amen. Asante sana waimbaji, wapendwa kaka na dada katika Kristo. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia, lakini vile vile niwashukuru wanakwaya ambao wanazidi bado kutupambia ibada. Ni kwa namna gani ni nafasi yao na wenyewe ya kumtukuza Mungu. Unapokuwa na nguvu, unapokuwa na muda, jitahidi sana kwa wakati wako umtumikie Mungu, jitahidi kwa wakati wako umtukuze Mungu, kwa sababu kuna wakati na muda na saa ambapo utakuja, utakuwa hauna nguvu tena za kumuimbia Mungu, utakuwa hauna nguvu tena za kuja kwenye ibada. Kwa mjibu wa Mhubiri sura ya 12 mstari ule wa kwanza kabisa, anasema umkumbuke muumba wako siku za ujana wako, na anamaliza kwa kusema kabla haujasema sina furaha tena katika hilo. Ni kwa namna gani nimeanza kwa utangulizi huo? Wapendwa kaka na dada katika Kristo, tunapopata nafasi na muda kama huu wa kuja nyumbani mwa Bwana, lazima tutambue kwamba Mungu ndiye mwenye kusifiwa, lakini lazima tutambue kwamba dunia na vyote viijazavyo huwa ni mali yake, na sisi tunaokaa. Biblia inasema kwamba dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana, lakini na sisi tuliomo. Wapendwa kaka na dada katika Kristo, somo letu la leo linaonyesha ni kwa namna gani jinsi ya kushukuru. Lakini bado mtunzi wa Zaburi ambaye ni Daudi anasema umshukuru Mungu. Anaanza kwa kusema Mungu ametutendea mambo ya ajabu, tulikuwa tukifurahi. Na anasema tumshukuru Mungu kwa kuwa ndiye aliye mwema. Wapendwa wana wa Mungu, kaka na dada katika Kristo, somo letu la leo ambalo tumelipokea kutoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 17 mstari ni ule wa 17 hadi wa 18. Tunaona ni kwa namna gani wale watu walienda kwa Yesu kushukuru. Bado anasema kwamba aliyerudi mtu mmoja alikuwa ni Msamaria. Lakini kumshukuru kwake ni kwa namna gani wale tisa kwa nini hawakwenda kushukuru?
Ni kwamba wao tunaweza tukatafasiri kwamba wao walikuwa ni watu wenye kutaka yani mambo ya kimwili, sio mambo ya kiroho. Na ndo maana yule ambaye alikuwa yeye lengo lake sio kuponywa. Lengo lake ni kwa sababu alikuwa na nia ya kushukuru, alirudi kumshukuru Mungu. Leo hii kuwa ni wetu alivyokuwa hapa, ameweza kutukumbusha jambo na kutuambia, ukiona mtu leo yeye anakuambia mimi sasa nilikokuwa ninasali walikuwa wajui kuomba, nilikokuwa ninasali walikuwa waponye magonjwa. Huyo anatafuta mambo ya kimwili, sio ya kiroho. Huyo mtu anatafuta chakula cha kimwili, sio chakula cha kiroho. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, yule mtu ambaye yeye anadili na mambo ya kiroho lazima awe tayari kushukuru. Leo hii unashangaa kuna mtu anaweza akakwambia, kwani wetu amekuwa hapa ametuambia na kutufundisha kwamba, unashangaa anakwambia mimi sasa ninaenda kule ambako wanagawa pesa, anakuombea unapata, hauna mke akikuombea unaoa, haujaolewa akikuombea unaolewa. Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 36 anasema itamfaidia mtu nini kama akiupata ulimwengu wote akapata hasara ya nafsi yake? Anauliza itamfaidia mtu nini? Lakini wapendwa wana wa Mungu, kisa kimoja katika Biblia, katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 26 hadi wa 27, tunaona Yesu baada ya kuwa kwenye mafundisho yake, palitokea watu wale wanafunzi ambao walishuhudia Yesu akibadilisha ile mikate, watu wakara wakashiba, alibadilisha zile samaki watu wakara. Sasa mpaka alipotoka kule akaenda ng'ambo, watu walimfuata. Walipomfuata tunaona Yesu wakamuuliza, Bwana mkubwa, umefika hapa lini? Lakini kwa kumkejeli, kwa sababu wao waliona kule walivyokula wakashiba, basi na kule alikoenda lazima wamfuate. Lakini tunaona Yesu akawaambia, amini amini nawaambia nyinyi sio kwamba mmenifata kwa sababu mmeona ishara zangu, mmenifata kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, katika jambo la kushukuru kuna wakati unapaswa kufika ukaangalia. Leo hii watu walio wengi mara nyingi wanadhani baraka za Mungu ni kununua magari, baraka za Mungu ni kutajirika. Lakini wapendwa, nataka niwaambie baraka za Mungu ni kuiona siku ya leo ukiwa mzima. Baraka za Mungu ni kuona kwamba leo nimefanikiwa kupata nafasi kama hii ya kuja nyumbani mwa Bwana. Leo hii unaweza ukashangaa, mtu mwenye kushukuru mara nyingi huwa anashukuru kwa kile ambacho amekiomba na kukipata. Lakini mtu yule ambaye anaomba kitu asikipate sio sana sana kushukuru. Lakini kama tunavyojua kwamba Mungu mwenyewe huwa ana majibu matatu: ndio, hapana, nasubiri na ndio. Lakini wapendwa, katika hayo majibu matatu unapaswa utambue jambo kwamba Mungu mwenyewe anaweza akakunyima jambo kwa sababu, lakini Mungu anaweza akakupa jambo kwa sababu, lakini Mungu anaweza akakwambia usubiri kwa sababu. Lakini kumbe tunapaswa kutambua kwamba kila jambo tunapaswa kumshukuru Mungu. Unapomwomba Mungu akakupa, basi ushukuru. Unapoomba Mungu akakunyima, basi uwe tayari kumshukuru, kwa sababu kama nilivyotangulia kusema kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali yake, basi unapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu wewe mwenyewe ni mali yake. Anajua yeye mwenyewe Mungu amekuleta hapa duniani, anajua jinsi utakavyoishi. Lakini kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, tunapaswa kutambua katika somo letu la leo lililotuongoza ni kwa namna gani yule mtu mmoja aliyerudi kushukuru. Bado Yesu anauliza, je, pamekuja huyu mgeni kunishukuru? Leo hii kaka na dada katika Kristo, somo letu la leo limetuonyesha ni kwa namna gani jinsi ya kushukuru. Leo nikiuliza kwamba je, wana mitume kusanyiko la Kayanga tumeisha? Ndo sisi tu? Je, sisi ndo tumeiona siku ya leo? Hawapo wenzetu ambao hawajaja kanisani na hawana sababu za msingi za kumweleza Mungu akawaelewa. Lakini ni kwa namna gani katika hao sasa 10 ambao tuliponywa tunaweza tukajiweka miongoni mwao? Katika hao 10 ambao tumeponywa, basi sisi tujiweke kwenye miongoni mwa huyo mmoja ambaye ameenda kushukuru. Tumekuja nyumbani kushukuru, lakini bado Biblia inasema leteni zabihu za haki na kumshukuru Mungu. Lakini kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, Tunapaswa kutambua kwamba kwani wetu alivyokuwa hapa ameweza kutukumbusha kisa kimoja cha huyo Ayubu, lakini bado Ayubu katika mambo yote aliyoyapitia bado hakuwa mtu mwenye kumwacha Mungu. Bado mpaka na mke wake ambaye alikuwa anaishi naye, tunaweza tukasema mke ambaye alikuwa anamhudumia, aliweza kumwambia hivi, wewe mwanaume bado unashikamana na Mungu, hayo magonjwa yote ulionayo bado unaendelea kumtumikia Mungu. Lakini bado Ayubu anaweza kumjibu maneno ambayo mimi bado nikisomaga hapo bado yananipa furaha. Anamwambia, je, tupate mema na mabaya yasitupate? Lakini wapendwa kaka na dada katika Kristo, na Mtume Paulo anasema, ni jambo gani ambalo litanitenga na upendo wa Kristo? Je, ni shida? Je, ni dhiki? Je, ni mateso? Wapendwa, tunapaswa kutambua kwamba katika kumshukuru Mungu ni kwa kila jambo. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, kitu ambacho nimeweza kujifunza pia zaidi na hapa katika mafundisho haya ni kujua ya kwamba maisha yetu sisi kama wanadamu yanazo nyakati tofauti tofauti. Tutapita katika milima, tutapita katika mabonde, kama yalivyo majira ya mwaka ya kwamba kuna misimu ya mvua na kiangazi. Ndivyo hivyo hata maisha ya mwanadamu yanavyokuwa. Lakini katika hayo yote unayopitia, majira hayo yote, nyakati hizo unazozipitia tofauti tofauti za kuanguka, kusimama, je, unatambua nguvu ya kuendelea kumshukuru Mungu? Kwa maana ya kwamba Biblia unapoisoma, Mtume Paulo anapoandikia Wathesalonike waraka ule wa kwanza, lakini sura ile ya 5 mstari wa 18 anawaambia shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Shukuruni kwa kila jambo. Kwa nini anasema kwa kila jambo? Ina maana si kwamba aliweka watu anawachagulia. Mtume Paulo hawafundishi ya kwamba wachague mambo ya kushukuru. Hapana. Kushukuru kwa kila jambo. Na anamalizia katika mstari huo ya kwamba kwa maana hayo ni mapenzi ya Mungu. Lakini pia wakati mwingine Mtume Paulo pia wakati anawaandikia Wakolosai anawasisitiza juu ya kushukuru. Anawasisitiza juu ya kuwa watu wa shukurani. Kwa maana hayo yote, yote ambayo mwanadamu atapitia nayo bado ni mapenzi ya Mungu, takiwa kushukuru. Kwa maana ya kwamba kuna kuwepo na sababu. Na wakati mwingine ziko sababu za kujifunza, lakini ziko sababu nyingine ambazo wakati mwingine ambazo ukizikumbuka, wakati mwingine umeshavuka maeneo hayo, unapata kuwa ni mtu wa kuimarika. Maisha yetu hapa duniani ni maisha ambayo yanayo safari ya namna hiyo. Lakini watu tulio wengi inawezekana tukawa tumekwama katika kuielewa, tumekwama katika mafundisho mengine ambayo wakati mwingine hayatujengi. Wakati mwingine alipokuwa hapa ameweza kusisitiza shemasi wetu ya kwamba yanahangaika sana na juu ya habari ya mambo ya mwili. Miili yetu inaweza ikatudanganya. Miili yetu ina uhitaji, lakini tunasahau ya kwamba roho ndizo zinazokuwa na uhitaji zaidi. Kwa sababu maisha sisi kama katika habari ya mwili, maisha yetu ni ya muda tu mfupi, maisha ya ukitambo tu. Lakini katika kitabu cha Ufunuo anasema ya kwamba kuna ile miili mipya ambayo wale ambao watakuwa ni washindi wakishavishwa, basi miili hiyo itakuwa ni ya uzima wa milele. Na Jumapili iliyopita niliweza kusema ya kwamba miili hiyo ina maana hakuna magonjwa, hakuna kuugua, hakuna chochote kilicho kibaya cha kuweza kukuta. Kwa maana ya kwamba utakuwa ni wakati mwingine ambao ule ambao tuliweza kuvuka katika imani na tukaweza kufika kule tukiwa tu washindi. Bwana awabariki. Amen. Basi tutakwenda kuimba wimbo namba 6 tunapojiandaa na sala ya toba. Tutaimba fungu moja tu la kwanza, Yesu kwetu ni rafiki, na baada ya hapo kusanyiko tutasimama kwa ajili ya sala ya toba. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa aja pia, tukiomba kwa Baba aye, maombi asikia. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tungemwomba Mungu dua angesikia. Kwa pamoja tutasimama na tutaomba Sala ile Bwana wetu Yesu Kristo kwa namna alivyotufundisha. Kwa pamoja na tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye upendo, Mungu wa huruma, Baba ambaye unatupa majira na nyakati, ni siku nyingine mpya ambayo uliifanya katika maisha yetu. Lakini Baba, tumeweza kupokea kibali hichi machoni petu na tumetoka huku na huko, majumbani kwetu, mbali hata karibu. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuhudhuria ibada hii takatifu. Lakini Baba, tumekuja hapa kusemezana na wewe, na kupitia ibada hii tumeweza kulipokea neno ambalo limetujenga juu ya kuendelea kukushukuru kwa yale yote ambayo tumekuwa tukipita nayo katika maisha yetu. Lakini Baba, tumeweza kupokea msamaha wa dhambi kupitia ibada hii. Sasa tupo huru, tunayo kila haki. Tutaisogelea meza yako kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu, tukiwa tunamkumbuka Kristo kupitia kifo chake cha kidhabihu, lakini tukiwa tunaandaliwa kwa ajili ya kufufuliwa siku ile ya mwisho ambapo atarudi kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Basi haya yote yaendelee kutimilika katika maisha yetu na yale mengine mengi ambayo unaona yanafaa lakini yanayokupendeza. Tunaomba hayo ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa. Tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana aliutoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu. Hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Kusanyiko tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunasherehekea meza ya Bwana, tutakuwa tukiimba wimbo nambari 59 kwenye vitabu vyetu vya nyimbo, Njoni Karamuni. Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako. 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 Mwili na damu ya Yesu kwa ajili yako.
Sifa zako. Tumefika mwisho wa ibada hii, tusimame kwa pamoja na tushukuru. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu wa utatu, Baba mwenye huruma, asante kwa saa hii ambayo ulitupa. Hakika umedhihirisha ya kuwa kila lenye mwanzo linao mwisho. Tumefika mwisho wa ibada hii, lakini tunahitaji kuwa na mahusiano na wewe katika nyakati ziwazo nyingine zote. Lakini zaidi ya hapa, tutakuwa na ibada nyingine ya pili ambayo itafanyika ndani ya kusanyiko hili la Kayanga. Lakini wako wana wako ambao watakusanyika maeneo mengine kwenye makusanyiko mbalimbali ambako Baba watakwenda kwa ajili ya kulisikia neno lako ambalo umeliandaa kupitia madhabahu ya neema. Lakini Baba, endelea kutusaidia sisi tukiwa kama wana wako, na tunapofika mwisho wa ibada hii tunajiandaa kwa ajili ya kurudi majumbani. Endelea kutusaidia, endelea kutuimarisha na utulinde. Lakini Baba, tunaendelea kuomba kwa ajili ya maisha yetu. Endelea kutusaidia, endelea kuonekana katika maisha yetu. Wale walio wagonjwa uwaponye, wanaopitia nyakati ngumu Baba utuimarishe. Lakini Baba, wale ambao wakati mwingine tunapitia nyakati za kufiwa, kuwapoteza wapendwa wetu, endelea kutupa moyo wa faraja ili tuendelee kuimarika katika wewe na Kristo yeye mwenyewe ambaye alikwisha kufanyika kuwa msaada kwetu, basi tukafarijiwe kupitia neno lake. Lakini Baba, katika ibada hii tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale wote ambao hawakuweza hata kufika hapa. Endelea kuwaongoza vyema hata katika nyakati nyingine ambapo tutakuwa na ibada. Basi utakapokuwa umewaita waisikie sauti yako, waje ndani ya nyumba yako tukusifu kwa pamoja. Tuondolee vikwazo vya kila namna ambavyo vinaweza kutuzuia kwa ajili ya kukuabudu. Basi Baba, tupe nyakati ambazo ni nzuri katika maisha yetu. Tuwe na nafasi ya kutosha ili tuweze kuja katika madhabahu yako ya neema kila mara tutakapoitwa ili tukufanyie ibada. Lakini Baba, tupokuja katika ibada hii, tazama tumezileta sadaka zetu kama sehemu ya shukurani. Basi Baba, kwa kila aliyekutolea tunakuomba uweze kumbariki. Lakini Baba, endelea kutusaidia, maana sadaka hizi tunapozitoa ni sehemu ya agano ya kwamba ulikwisha kusema ya kwamba tutakapokutolea sadaka hizi basi wewe utaweza kutubariki. Basi Baba, tunakuomba uweze kutubariki. Lakini tunaendelea kuyaombea yale yote ambayo tumekuwa tukiyatolea pia sadaka katika zile ambazo ni maalum. Basi Baba, uendelee kutusaidia kwayo. Lakini Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya kazi iliyo njema ya wokovu ambayo Kristo alianzisha. Lakini Baba, kwa kuwa iko mikononi mwa mitume, endelea kuwasaidia vyombo vyetu vya mibaraka, kuanzia mpendo mtume wetu mkuu, mtume wetu wa wilaya, lakini yuko mtume wetu wa eneo na mitume wengine wote ulimwenguni ambao wanashirikiana kwa pamoja. Lakini maaskofu, makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, makuhani, mashemasi, zaidi ya yote wapendwa kaka katika Kristo ambao tunaungana nao kuhakikisha kazi hii inazidi kusonga mbele. Endelea kutusaidia na uendelee kutuimarisha. Lakini katika wilaya yetu ya Karagwe na wilaya ile ya Kyerwa, lakini kwa ujumla mkoa wetu wa Kagera, mtume wetu kiongozi amekuwa akiendelea na ziara katika maeneo tofauti tofauti. Endelea kumsaidia wana wako ambao wanakutana naye, basi waendelee kujifunza kupitia yale ambayo anakuwa akiyafundisha, ili basi tuweze kuokolewa kwa pamoja tukiwa Baba tumefundishwa kupitia huduma hiyo ya utume ambayo ulikwisha kuiweka ndani yake. Endelea kutusaidia kama kanisa, utupe yale yote ambayo unaona yanafaa, lakini zaidi ya yote yanayokupendeza. Na haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo, Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. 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 Asanteni sana. Tunaweza kuketi. Tumefika mwisho wa ibada hii ya kwanza, lakini tutakamilisha ibada yetu na wimbo wa kwaya. Nitaomba watatupa fungu moja tu, na baada ya hapo basi tutaweza kuendelea na mambo mengine mawili matatu ambayo yapo mbeleni. Waimbaji tafadhali karibu kwa wimbo wa kufunga.
Asante waimbaji.